Mlee mtoto wako hivi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi subscribe kitufe hicho chekundu, alafu bonyeza hicho kialama cha kengele na ujiunge nasi katika mafundisho yetu ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Na sasa ninakuletea namna ya kumlea mtoto wako vizuri, atafika mbali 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 sana. Kwanza naomba ufahamu kumlea mtoto ni zaidi ya kulipa ada za shule. Kumlea mtoto ni zaidi ya kumtolea na kumpatia mahitaji yake yote ya kimwili. Kumlea mtoto ni kushughulikia hatima yake. Kumlea mtoto ni kushughulika na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake. Kumlea mtoto ni si tabia nzuri tu kwamba awe na tabia. Kumlea mtoto ni jumla pia ya mambo yote ambayo unamwandaa kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya kujitegemea yeye mwenyewe katika maisha yake. Nikurudishe nyuma kwanza, namna mimba inavyotungwa na mtoto anapatikana na kwa nini unatakiwa mlee kwa namna hii ambayo nakwenda kukuelekeza sasa. Mtu ni siri moja kubwa sana. Mtu ukimwangalia unaweza ukamuona na mwili, lakini ni roho. Mtu ni roho, na roho inakaa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo mwili ni kama nyumba tu, alafu roho ndiye yeye mtu original. Na roho mara nyingi nafundisha nasema kwamba sio kakitu kakushika mkononi na kabeba. Roho ni kama mtu soft copy, yani ni yeye huyo huyo, anafanana kabisa na mwili wake. Tukisema nyofoke kwenye mwili wake, maana yake atafanana kabisa na umbile lake, lakini utofauti tu ni kwamba huyu hashikiki, huyu unaweza ukamshika, huyu hatazamiki kwa macho ya nyama, huyu unaweza ukamtazama ukamwona, huyu unaweza ukamgusa, ana uzito na huyu ndivyo wanavyotofautiana. Ni kama tu notes unavyoziona kwamba kuna notes soft copy na kuna notes hard copy. Notes hard copy unaweza ukawa unazifunua, unazishika, unafunua page, lakini notes soft copy, hard copy unaweza ukawa unafunua na copy na nandi na page, lakini notes soft copy ni ngumu, huwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo na mtu pia yuko kama namna hiyo. Sasa namna anavyotungwa mtoto, mara nyingi mbegu za kiume huwa zinatoka kama bilioni 6 hivi at once, lakini mbegu moja, yani mbegu moja inakimbia sana kuzidi mbegu zingine zote, na ikikimbia sana kuzidi mbegu zingine zote, basi inaenda kurutubishwa na yai. Lile yai linaenda kuipokea ile ambayo imetangulia. Lile yai ikiingia tu kwenye yai, yai linajifunga, alafu zile mbegu zingine zote zinaanza kuzunguka nje ya yai. Wale sio watu, ni mbegu, yani ni seli, ni seli. Hapo sasa ni formation ya mwili kuanza kutokea. Kuna chanzo cha mwili kutokea na kuna chanzo cha mtu original. Chanzo cha mwili ndio hiki ambacho nakizungumzia. Ndipo tuende kwenye namna ya kumlea sasa huyo mtoto. Sasa chanzo cha mwili ni pale mbegu inapoenda kukutana sasa na yai, alafu yai ikaifunika ile mbegu, na ikitokea tu mbegu imeingia kwenye yai, kinachotokea huwa ni kamlipuko, kanatokea kamwanga, unatokea mwanga unalipuka. Yani ni kama fusion fulani hivi inatokea mwanga, kama watu wanaochomelea vyuma. Kwa hiyo unatokea mwanga. Tafiti mbalimbali za kisayansi na biolojia pia zinadhihirisha hili. Unaweza ukafuatilia ili uelewe tunachokifundisha vizuri, na naamini utatupata tu vizuri. Pengine anakupa utata maneno haya, lakini amini, amini, amini. Kuna kitu hapa cha msingi sana. Endelea kusikiliza mwanzo mwisho. Sasa kale kamwanga kanakotokea ndiyo yule mtu mwenyewe roho anaingia ndani ya ile fertilization. Tunasema fertilization. Kwa fertilization inapo take place baada ya mbegu ya kiume na yai kukutana, ndipo na mtu mwenyewe original anaingia ndani. Ndio maana nikasema kuna chanzo cha mwili na kuna chanzo cha mtu. Chanzo cha mwili ndio huyu, chanzo cha mtu nitakufundisha. Nitakufundisha chanzo cha roho, yani mtu wa ndani anatoka wapi.
Lakini pia kuna somo nimelifundisha, mbinu 4 kwa mujibu wa kisaikolojia kugundua kusudi lako ulilolibeba hapa duniani. Utalitafuta hilo somo, litakusaidia sana pia. Sasa inapotokea ile fission, mtu ndipo ameingia ndani ya mwili. Kwa hiyo wakati process ya kibiolojia inaendelea, kwa maana ya kwamba ule mwili uliokuwa formed through fertilization unaanza kukua, unaanza kukua, na kinachoutia uzima ule mwili ni ile roho iliyoingia ndani. Kuna watu wanataka kuuliza maswali kwamba pengine unajiuliza hapo kwamba umejuaje kale kamwale ndo mimi mtu ambaye ni roho nimeingia? Nitakufundisha. Kuna somo linafuata pia baada ya hili somo utalikuta pia na hilo somo litakufundisha. Nitakufundisha. Kuna kitu kinaitwa nyota inang'aa, na ndiyo moja kati ya hiki kinachotokea kwenye yai. Wakati yai linafanya fertilization, kuna mwanga fulani unang'aa. Umeona? Sasa yai linaendelea kukua, fertilization ina take place, zygote inatengenezeka, kanaanza kujiunda kamwili, kamwili kale kanaanza kutiwa uzima. Roho ndiyo iutiayo mwili uzima. Mwili haufai kitu, na maandiko pia yanathibitisha hili. Kwa hiyo atakuwa ndipo atazaliwa mtoto. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa katika malezi, unachotakiwa kufanya katika malezi, jambo linaloua hatima za watu ni pamoja na malezi, ni pamoja na malezi. Kwa hiyo mtu aliyekuja duniani huwa anakuja na jambo fulani la kulifanya, na hilo jambo tunaliita kusudi, na hilo kusudi limebeba hatima yake, na malezi yanatakiwa yaendane na kusudi alilolibeba. Kwa hiyo katika malezi, ukimlazimisha mtoto kutii bila kujua anatii kwa ajili ya nini, unaua hatima yake. Ukimchagulia mtoto ramani ya maisha yake na kutaka awe kama unavyotaka wewe, basi unaua mtoto kusudi lake, unamuua mtoto hatima yake. Hatima haitengenezwi, kusudi halitengenezwi, ila tunaligundua. Na kuna dalili ambazo zitaonekana kwamba kwa dalili hizi mtu ana kusudi, ana wito huu, na huo wito ndio unaodetermine na unaelezea hatima yake itakuwaje. Ukali wako unamnyima mtoto kuwa na ujasiri na hatima yake. Usiue creativity na imagination ya mtoto juu ya hatima yake. Ni vitu vinavyoashiria pia atakuwa nani baadaye. Mind reprogramming inaanza kujengwa kupitia malezi unaompa. Mind reprogramming inaanza kujijenga kupitia watu anaoambatana nao, kupitia marafiki anaotembea nao, kupitia shule anazosoma, kupitia walimu wake, kupitia maeneo yoyote anayo socialize na watu. Hapo ndipo mind reprogramming inaanza kujengwa, na ikikomaa inatengeneza kitu kinaitwa mindset. Nitakufundisha mind reprogramming ni nini na mindset ni nini. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zinasema kwamba ukimwambia mtoto mitazamo hasi kama vile hawezi, atashindwa, mara acha hili, mara huwezi hili, mara wewe utashindwa, mara yani yale maneno hasi hasi yale, maana yake itahitajika mara 17 zaidi kumwambia neno positive ili uvunje lile neno ulilomwambia negative. Sasa jiulize, mtoto wako ulishamwambia huwezi, nitakupiga, wewe ni hovyo, wewe ni, ulishamtukana maneno yale negative negative, ni mangapi? Alafu ni nguvu gani ambayo unatakiwa uitumie ili kuua yale maneno ambayo ulishamwambia? Hebu pima hapo. Sasa mindset inajijenga kupitia malezi, kupitia maneno ambayo unamwambia, kupitia maneno ambayo anaambiwa na rafiki zake, kupitia watu ambao ana interact nao. Mindset inajijenga. Na mindset inaweza ikatengeneza mtazamo chanya au mtazamo hasi katika maisha ya mwanadamu au hatima maisha ya mwanadamu au kusudi lake duniani. Unachotakiwa kufanya, fanya mambo yafuatayo. Muappreciate juhudi zake na anachokifanya na hatua zake, muencourage. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zinasema ukimuencourage mtoto, ukimuappreciate mtoto, utatengeneza kitu kinachoitwa Atakuwa na self awareness, atajikubali, ataongeza kujiamini, ataongeza ubunifu juu ya kitu anachokifanya, juu ya hatima maisha yake, atakuwa mbunifu, hatakuwa mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo muencourage mtoto, muencourage kwa kitu anachokifanya. Hata kama amekosea, basi muencourage afu mrekebishe, muencourage alafu mrekebishe. Mpe dira sahihi ya kwenda. Lakini pia mthamini. Tafiti mbalimbali pia za kisaikolojia zinasema hivi, kumthamini mtoto au mtu yeyote inaongeza kujiamini kwake. Lakini pia tafiti zinasema kwamba uhitaji mkubwa sana wa mwanadamu wa kihisia juu ya hatima yake ni kuonyeshewa kwamba ni mtu wa thamani, ni kuthaminiwa. Yaani yeye ni wa muhimu sana. Ndio maana mtu akiumizwa kihisia anajiona kwamba mbona mimi si wa thamani. Anaanza kujiona kama vile si wa thamani, kama vile ana tatizo fulani, kama vile ana kasoro kasoro fulani, anaanza kushindwa kujikubali. Ni kwa sababu anatakiwa athaminiwe. Si unanipata vizuri? Basi kama tuko pamoja unaweza ukaniandikia hapo comment na mimi nitakujibu, na unaweza ukauliza swali lolote ili tuendelee kujifunza zaidi. Na unachotakiwa kujua kwamba mtoto asipothaminiwa nyumbani kwako, yani usipomthamini katika familia yako na akathaminiwa huko nje ya familia yako, maana atawaheshimu zaidi waliomthamini kuliko wewe. Atawaheshimu zaidi watu wa nje kuliko watu wa ndani. Kwa hiyo ibada njema, familia njema, familia yenye upendo inaanzia ndani. Mruhusu yeye mwenyewe pia, jambo hili la mwisho sasa, mruhusu yeye mwenyewe pia kutatua tatizo lake mwenyewe na migogoro yake mwenyewe. Umeona? Kama utaona kabisa kwamba kwa tatizo hili, kwa changamoto hii, basi ipo ndani ya uwezo wake, mwache atatue mwenyewe. Alafu wewe utakuwa na muappreciate tu, utakuwa na muencourage, utakuwa unamcheki tu vipi anafikia wapi. Hii itamtengenezea kuwa na uwezo wa kujitegemea. Lakini pia kumbuka, kila mtu ana jukumu la kuwajibikia maisha yake mwenyewe. Ukimnyima uhuru mtoto wa kujitegemea, basi atakuwa dependent, atakuwa tegemezi. Mfanye mtoto awe independent, mfanye mtoto awe ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Umeona? Mfanye mtoto awe mtu wa kujitegemea mwenyewe, sio awe tegemezi, yani awe anategemea watu wengine. Tuna jukumu la kuwajibikia maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo mwache atatue changamoto zenyewe yeye mwenyewe. Akiwa anafanya hivyo, maana yake atakuwa na uwezo wa kupambana na nyakati ngumu kwa ajili ya kufikia hatima maisha yake, kwa ajili ya kuliishi kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake. Health Life to You. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama wewe ni mgeni, basi bonyeza subscribe, lakini pia share, comment hapo ili na watu wengine pia waendelee kujifunza.